Klabu ya Manchester United ya nchini Uingereza huenda imejikuta hapo ilipo hivi sasa mara baada ya kuripotiwa kweli wapuuza ama kuwadharau wachezaji ambao walikuwa sokoni na mwisho wa siku akawa wamechukuliwa na klabu za Manchester City, klabu ya Liverpool pamoja na klabu ya Juventus. Kocha wa muda wa timu hiyo Ralf Rangnick akizungumza na shirika la habari za michezo la Sky Sports amesema kwamba alikuwa ameorodhesha wachezaji ambao ni pamoja na Luis Diaz kutoka klabu ya Liverpool kwa sasa, lakini pia Julian Alvarez wa klabu ya Manchester City pamoja na Dusan Vlahovic wa klabu ya Juventus. Hata hivyo, pamoja na mapendekezo yake hayo, bodi ikawa imempiga chini. Wakasema kwamba kwa wachezaji ambao walikuwa sokoni kwa wakati huo wa mwezi wa Januari mwaka huu, hakuna hata mmoja ambaye angeifaa timu yao, kwa maana ya kwamba hakukuwa na mchezaji yeyote ambaye angeweza kuisaidia klabu yao ya Manchester United. Ralf Rangnick amesema kwamba badala yake sasa wakamfanya Cristiano Ronaldo kusalia kuwa ndio tegemeo pekee la kuwazalishia magoli. Manchester United ikamruhusu Anthony Martial kujiunga na Sevilla kwa mkopo katika mwezi huu wa Januari kabla ya Mason Greenwood kusimamishwa kwa muda usiojulikana na klabu hiyo zikiwa zimesalia siku tatu tu kabla dirisha la usajili kukamilika. Ralf Rangnick alitarajia timu ya Manchester United wangechukua hatua za haraka kuimarisha kikosi kabla ya siku ya mwisho, na akamtaja forward wa Liverpool Luis Diaz ambaye amekuwa akitajwa sana tangu alipowasili kutoka Porto Januari 30 kama mojawapo ya suluhisho linalowezekana pamoja na Dusan Vlahovic aliyesajiliwa na klabu ya Juventus na Julian Alvarez ambaye atajiunga na klabu ya Manchester City katika msimu wa joto. Badala yake United wakashindwa kuchukua hatua na wamekuwa wakimtegemea Ronaldo tu kama chanzo cha mabao, huku majeraha akimzuia Edinson Cavani kucheza na akiwa amecheza mechi 6 tu katika kipindi cha mwaka huu. Kikosi cha Rangnick kimefunga mabao 13 pekee katika mechi 10 zilizopita za ligi, 9 kati ya hayo yakiwa yamefungwa na Cristiano Ronaldo.